Ndugu waandishi wa habari, kwanza tuna furaha sisi kama Dar City, safari kutoka Rwanda ni safari ambayo imekuwa na mafanikio makubwa kwetu. Kwa namna moja au nyingine tumeweza kufanikiwa kupata nafasi ya tatu katika mashindano ambayo yalishirikisha timu za East Africa. Leo hii Dar City imerudi, tumeona watu wote ambao tulikwenda kwa ajili ya kuwakilisha taifa. Simba wamerudi wakiwa na nafasi, wameingia fainali, lakini Dar City tumerudi kama washindi wa tatu kwenye mashindano ambayo yalishirikisha nchi kutoka Rwanda, Kenya, Tanzania na nchi zingine za East Africa. Kwa pamoja tunashukuru sana sapoti ya Watanzania, namna ambavyo mlituombea, mlitusapoti kwa namna moja au nyingine tumepata nafasi nzuri ya kuweza kuiwakilisha nchi yetu Rwanda. Sasa tunakwenda kwa ajili ya maandalizi ya safari ya kwenda Morocco, kisha tunaelekea katika mashindano ya BAL, tunasema BAL, ambayo yataanzia hapa hapa Tanzania kisha kwenda South Africa. Tunashukuru sana viongozi wetu wa michezo, waziri wa michezo, mzee wetu tunashukuru sana. Tunashukuru naibu waziri Mheshimiwa Mwana FA, tunashukuru sana kwa kazi kubwa mlioifanya. Tunashukuru support ya serikali ya awamu ya sita, Dr. Samia Suluhu Hassan, kazi kubwa mmeifanya, support kubwa tumeipata. Lakini tunamshukuru pia mwekezaji wetu Musa Mzenji kwa namna ambavyo tumeishi kwa raha mustarehe tulivyokuwa Rwanda na mpaka tumerudi kwa raha mustarehe. Wachezaji wetu wamechoka sana, sasa huu ni muda wa wao pia kwenda kupumzika. Thank you very much Tanzania, thank you very much President, thank you very much watoto. Naomba nimpate kocha. Kocha kwa coach. Tulivyokuwa tuko Rwanda. Mungu amsaidie uwezo huu tulionao, talent alionayo iweze kutumika Tanzania kwa ajili ya kunyanyua vipaji vya basketball Tanzania. Coach Mudi, unaweza kuongea chochote na waandishi wa habari kutokana na safari ya Rwanda ilivyokuwa, lakini maandalizi kwa ajili ya safari inayofuata mbele.
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia kumshukuru mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa sapoti yake kubwa. Shukran Mzenji kwa kufanikisha safari yetu, imekuwa ni ya kufana sana. Nadhani tumepeleka statement nzuri sana Rwanda.
Yeah.
Na Wanyarwanda nao wametukubali. La kingine ni kumshukuru Baba Levo kwa support yako.
Yeah.
Tatu, nadhani kuwashukuru wachezaji sana.
Fanya kazi kubwa sana.
Tumeonyesha kiwango cha hali ya juu na matokeo yake ndio kama haya. Tumepata mshindi wa tatu, lakini nadhani tulikuwa tume aim kupata nafasi ya juu. Kwa hiyo shukrani sana Watanzania kwa support yenu.
Yeah.
Nadhani sasa hivi ni safari nyingine inaanzishwa hapa. Kwa hiyo tunajiandaa na ligi, lakini pia tunajiandaa na mashindano ya qualifiers ya BAL. Kwa hiyo tunaahidi makubwa sana.